Nikamuuliza chama kimoja, wewe ni mjumbe kule kwako, hivi kazi zako ni nini? Akanijibu, mimi toka nilipowekwa sijaambiwa hata kazi zangu nini. Toka alipowekwa hajaambiwa hata kazi zake. Kwa wala hakutoka mwenyewe, kawekwa na hajui kazi zake ni nini. Kwa hiyo tuna watu wa aina hiyo, na watu wa aina hiyo siku zote tutegemee vyama vya kidikteta. Tutegemee vyama ambavyo wale wakubwa waliotengeneza konjuti zao ndio wenye vyama, ndio watakao dictate terms na conditions za kufanya kazi kwenye vyama, ndio watakaosemea vyama vile. Pengine hata mengine wanayoyasema hayawagusi wanachama wao, ni ya kwao wenyewe binafsi. Kwa hiyo swala la rushwa hii ni kazi yetu wote. Kawaida inapolaumiwa rushwa ni serikali, lakini hapana, rushwa haitokei ndani ya serikali. Tunapounda sheria sisi hakuna anayepewa rushwa kuambia sheria iwe na mwelekeo huu. Kama ikibidi mtu atapewa tu amri, sheria iwe na mwelekeo huu, lakini sio rushwa. Tunapotoa huduma za afya hatutoi rushwa kwamba nenda huku huku usiende, wale wamenipa kitu wapelekee hawa usiwape. Hakuna. Rushwa iko kote kote kote. Tuna improve ripoti za kidunia, ripoti za mashirika ya kidunia yanaiweka Tanzania kwenye hali nzuri, lakini bado ndogo ndogo hizi za ndani ya vyama vyetu zipo, ndogo ndogo kwenye maeneo maeneo zipo. Kwa hiyo lazima tuliavalie njuga swala la rushwa. Tuanze sisi wenyewe, wapiga kelele wa rushwa, wanasiasa, tujirekebishe sisi. Niliwaambia TAKUKURU juzi, kabla hamjaenda kuangalia wenzenu kwa rushwa, hebu jitizameni ndani kwenu, wote mko salama? Wote mko hivyo mnavyotakiwa kuwa? Na sisi wanasiasa tujitazame kabla hatujalaumu wengine kwa rushwa, sisi wenyewe tuko salama? Tuko vile tunavyotakiwa kuwa? Kwenye swala la rushwa ni kubwa na itabidi tulifanyie kazi kwa pamoja. Na kwa sababu ya rushwa ndio maadili yanapungua. Maadili yanapungua, watu wanakosa maadili kwa sababu ya rushwa, kwa sababu za aina yote. Ukiwa na mtu anayejijua, mwanamke, mimi nimekaa hapa, lakini kabla kukaa hapa au ndio hiyo kuwekwa hapa, nilifanya jambo kadhaa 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 na fulani na fulani, ndio nikaweza kukaa hapa. Atakuwa na kiburi, atakuwa mjeuri, atakuwa hamsikilizi mtu, akijua ana nundu ya kuegemea, akijua alifikaje pale. Lakini aliyefika mwenyewe kwa juhudi zake atasimama kwa miguu yake, atafanya kazi yake na hakuna atakayemwimbisha. Kwa hiyo niwaombe sana, hili la rushwa, hebu tujitizameni vizuri sote. Kuna mengine ya sheria za gharama za uchaguzi tutayangalia jinsi tunavyo kwenda kufanya marekebisho. Haya, kwa ujumla kama nilivyosema, mambo yaliyopendekezwa ni mengi mno, lakini niwaambie kuna zile quick wins ambazo tutazifanyia kazi kwa haraka na zitasema kwa kazi, haya ndo majibu yake. Kwa mfano kwenye zile sheria ambazo hazitaki mambo makubwa, ni kubadilisha tu vifungu hiki na hiki, basi tutataka wanaoshughulika na sheria wakae waziangalie kwa haraka zibadilike, ili wananchi waone kikosi kazi kimependekeza kumebadilishwa. Lakini kuna sheria lazima zitataka mijadala, hizo zitachukua muda kidogo. Kuna masuala, kwa mfano masuala ya mikutano. Nilisema siku ile ya demokrasia kwamba masuala ya mikutano, yes, hakuna anayekataa, lakini tukiangalia sheria na kanuni za mwaka 2019 kama alivyosema profesa, zinataka jicho kwanza. Kwa na hizo nazo itabidi tuzitupie jicho kwanza, then ndio ruhusa itoke. Hatutaki kurudi kuliko tulikotoka. Tukifanya mikutano kwa sheria na kanuni hizi, polisi wataingia tena kupiga watu, kwa sababu ndio sheria inavyomwambia. Kanuni ile ukiisoma ya mwaka 2019 ina kitu ambacho kama nafanya mkutano humu ndani au kwenye uwanja, akija mtu akisema vibaya, mwenyekiti wa chama na kamati yake sijui ya siasa au mwenyekiti anaingia kwenye matatizo. Sasa pengine jitu limekuja lishapiga pombe zake huko au kapuliza bangi zake huko, kapanda kwenye kiriri bangi au pombe imemwandis, kasema anachotaka, chama kinaingia kwenye matatizo. Sasa tunaposema kwamba kanuni lazima tuzitizame, Si kwa nia mbaya, ni kwa nia njema kufanya haya mambo tukiyaruhusu yaende vyema, yaende vyema, kila mtu afate mstari, tuende vyema. Kwa lazima tutizame kanuni na sheria, alafu ndio tutoe ruhusa ya kuruhusu. Lakini ni quick win, tukiliruhusu haraka linatupa credit kikosi kazi, lakini na serikali pia. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kazi iliyofanywa ni nzuri na imenisaidia sasa kwenye ule mkakati wangu wa R4 au mkakati wa maridhiano ambao tulianza mazungumzo, tumekubaliana kuunda kikosi kazi hiki. Kikosi kazi kimetoa ripoti ambayo inataka kwenda kufanyiwa kazi, ambayo sasa inatupeleka kwenye ile ya pili ya kujibadilisha kwenda kwenye shape resiliency. Tujibadilishe sasa tunavyotaka, kwamba kutokana na mawazo haya sasa tukaeni tunarekebisha kipi na kipi na kipi, ili watu wote wakae mguu sawa, wakubaliane na hayo. Lakini twende pia kwenye mabadiliko, kwenye reforms tunazotaka kuzifanya, halafu twende kwenye kujenga taifa letu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kikosi kazi hiki na kazi tutakayokwenda kuifanya mbele yetu ni kazi kubwa. Sitaki kudanganya, ripoti hii imeleta kazi kubwa, kazi kubwa. Sikusema hapa la katiba, lakini nalo liko kichwani, liko kichwani kwa sababu la katiba peke yake ni kazi moja peke yake na kazi nzito. Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba mmenisaidia utekelezaji wa zile R4, maridhiano, mabadiliko au kujirudisha kwenye hali kutoka tulikokuwa, kutokufahamiana na kurudi kwenye kufahamiana, then tukubaliane tulete mabadiliko na tujenge taifa letu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana kwa ripoti nzuri hii, na nadhani niseme kwamba kikosi kazi kimefikia mwisho leo baada ya kukabidhi ripoti hii, lakini mama ni mama, tutaangalia kama kuna handshake ya kikosi kazi kwa kazi nzuri mlioifanya. Tutaangalia chochote ambacho tutaweza kukitoa kama mkono wa asante. Basi baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana sana sana, asante sana.
Naombeni tukae tafadhali.